Pesa. Yule mchepuko anayekupa pesa anakupa kama nani?
Mm. Mpenzi wake.
Kama mpenzi ambaye aidha huko nyuma kuna mambo mlishafanya au anataraji hapo baadaye kuna mambo mfanye, ndio maana anakupa ile pesa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tayari nia iliyokuwepo pale ni nia ovu, na Mtume amesema innamal a'malu binniyat, matendo yatahukumiwa kutokana na nia ya mtu.
Mm.
Tayari katikati kuna nia ovu. Hakupi kama sadaka kama vile unavyompa maskini, anakupa kwa sababu kuna matarajio anayo kwako.
Mm.
Sasa yale matarajio ndio yanayokuja kuvuruga kila kitu.
Okay. Na ikitokea sasa hivi mdogo wangu kipenzi kabisa WHOZU akaamua kubadilisha dini na kuwa Muislamu sasa hivi ili kumuoa Wema Sepetu, wakaamua sasa tuingie kwenye ndoa, ile funga yao inakuwa iliyopita na sasa inakuwa ni sawa.
Haiwezi kuwa sawa.
Kwa nini?
Iliyopita ilikuwa nje ya boundaries, itakayoanza itakuwa ndani ya boundaries,
Mm. Kwa hiyo watakavyoanza leo wakifunga ndoa sasa hivi funga yao itakuwa iko sawa.
itakuwa ipo sawa. Lakini iliyopita, nisikitike kusema, na mara nyingi mimi napendaga kusema ukweli kwa sababu Uislamu ni dini ya ukweli.
Mm. Mm.
Si vema kulipamba jambo kwa sababu tu ni limefanywa labda na mtu wa kaliba fulani.
Mm. Mm.
Hii ni dini ambayo sisi tumeikuta, na kama viongozi tunapaswa kusimamia misingi ya dini.
Mm. Na ndio maana tunajifunza. Inawezekana pia nao hawaelewi, lakini mfano huko mtaani pia kuna watu ambao wala hawana umaarufu lakini wanaishi maisha hayo.
Yeah. Wanaishi maisha namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo of course lazima tusimamie misingi ambayo ipo sawa katika dini.
Mm.
Kwanza ni wahusie uliowataja ndugu zetu
Mm. Mm. Vipenzi vyangu kabisa. Mm.
waje katika mstari. Dada yetu Wema, Mwenyezi Mungu amuongoze na muombea, na kijana mwenzetu nani umemtaja, WHOZU, naye pia Mwenyezi Mungu amuongoze.
Mm. WHOZU. Mm.
Anakaribishwa sana katika Uislamu muda wote, hata akitaka mimi ndio nimsilimishe, basi anakaribishwa muda wote, hata saa 8 za usiku aje tufunge naye pamoja, tufuturu naye pamoja.
Mm. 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 Kwa hiyo atakapofunga na kufuturu anaruhusiwa sasa pale baada ya kubadilisha dini kwa muda wa muda gani ili aweze kufunga ndoa na Wema?
Akibadilisha dini hata muda huo huo, yani hakuna muda maalum wa kungoja pale, hapana.
Okay. Mm. Mm.
Katika vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia viharakishwe punde tu itakapothibiti ridhaa imepatikana.
Mm.
Kwanza akasema maiti yakifa, mambo yote yakiwa sawa, harakisheni kumzika.
Mm. Mm.
Lakini pili, hata ndoa nayo ukiwa ridhaa ishapatikana pande zote mbili ya mke na mume, basi harakisheni hilo jambo, shetani asije akapita kati akaliharibu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata akisema nasilimu hivi sasa, akaja tukamsilimisha na ridhaa ikapatikana pande zote mbili ya bibie na bwana, na arrangements hizi za lazima, basi hata leo wanaweza wakaoana, kesho yule bwana akaamka na somo.
Okay. Mm. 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 Mm.
Lovey dovey.